Kama una Biblia yako, naomba ufungue kwenye kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 38. Injili ya Yohana sura ya 6 na ule mstari wa 38. Ninaomba kila mwenye Biblia yake fungua Biblia yako. Kila mwenye Biblia fungua Biblia yako. Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 38. Nataka kila mtu mwenye Biblia na mwenye kuweza kusoma, nataka tusome pamoja kwa mstari wa Biblia. Yohana sura ya 6 mstari wa 38. Kuna uzima katika maneno ya Mungu. Kile ambacho Mungu amesema ukikipokea na ukakaa katika hicho, kuna uzima. Nataka tusome wote kwa pamoja Yohana sura ya 6 mstari wa 38. Tusome 2, 3. Kwa kuwa mimi sikushuka. Turudie tena, kuna mtu mmoja ambaye hajafika bado. Yohana, Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 38. 2, 3. Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili nifanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenituma. Turudie tena 2, 3. Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili nifanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenituma. Tusome tena 2, 3. Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake yeye aliyenifaje? Biblia inasema mimi sikushuka kutoka mbinguni nije niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake yeye aliyenipeleka. Tuko duniani si kufanya yetu wala si kufanya ya kwetu. Tunayo yetu mengi sana ambayo tuweza kufanya, lakini ni kujilisha upepo, ni kukimbiza hewa. Tumeyaacha yale ambayo tumeshuka kwayo na tukajikuta tumeajiriwa kwenye shamba la Bwana jela bila kujua. Lakini Biblia inasema kwamba haya ni maneno Yesu alikuwa anayasema, na ikumbuke kwamba Yesu ndiye kielelezo. Yesu ndiye kielelezo. Ndiyo maana utamuona Paulo anasema mnifuate mimi kama ninavyomfuata Kristo, mniige mimi kama ninavyomuiga Kristo. Kwa maana ya kwamba Paulo hakufanya chochote tofauti na kile ambacho alikifanya Yesu, na hivyo akatoa dira kwa waliokuwa wanamfuata nyuma yake kwamba na nyinyi mnifuate mimi kwa sababu namfuata Kristo. Maana yake Kristo alikuja duniani kutoka mbinguni, sio aje afanye mapenzi yake, bali mapenzi yake yeye aliyempeleka, mapenzi yake yeye aliyemtuma. Ina maana mimi na wewe leo tunaoishi duniani leo tumekuja kuyafanya mapenzi yake yeye aliyetuleta duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na kama tumekuja kufanya mapenzi yake yeye aliyetuleta duniani, maana yake lazima tuyatafute hayo mapenzi yake ni yapi ili tuyafanye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuishi na hujui cha kufanya sawa sawa na mapenzi ya Mungu, unatumia vibaya kuishi, ni matumizi mabaya ya kuishi. Unaishi huna tofauti na punda. Tena inaweza kuwa punda akawa ana thamani kidogo, kwa sababu ana uwezo wa kuelekezwa na bwana wake na akafanya kile ambacho bwana wake anataka afanye. Anaweza kwenda kule ambako bwana wake anamtaka aende.
Ina maana hata sisi, maana yake ni kama punda tunayoongozwa na Yesu kwenda kule anakotaka twende. Na hili jambo rahisi wala sio gumu. Litakuwa gumu tu pale ambapo tutaifanya mioyo yetu kuwa migumu, kutokuwa tayari kubadilika, kutokuwa tayari kufanya mapenzi ya Mungu. Na ndio maana Yesu alipofika mahala akaona mambo yamemlemea, alienda Gethsemane. Katika bustani ya Gethsemane aliamua kwenda, na kilichompeleka kule alienda aombe. Na katika maombi yake aliyoomba, mojawapo ni kuvunja mapenzi yake na kufuata mapenzi yake yeye aliyempeleka. Maana yake kumbe si rahisi kufuata mapenzi yake yeye aliyekupeleka. Na ndiyo maana ya kupaswa kuomba, kuvunja mapenzi yako na kufuata mapenzi yake yeye aliyekupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nataka ujue jambo moja kwamba unaishi kwa mpango wa Mungu. Unaishi kwa kusudi la Mungu. Na kama unaishi kwa mpango wa Mungu, ina maana kula yako anahusika, ina maana vaa yako anahusika, ina maana afya yako anahusika, ina maana ulinzi wako anahusika. Na ukiishi kinyume na mpango wake, maana yake afya yako hahusiki na vaa yako hahusiki. Na ndio maana tumekuwa watu wa kutaabika. Ingawa tuna Yesu tumeokoka, lakini tunataabika kwa sababu tunajaribu kumrubuni Yesu afanye vile ambavyo sisi hatuko tayari kufanya anavyotaka. Na kama unafikiri natania kaa na mtu nyumbani kwako alafu hafanyi unavyotaka wewe, hata chakula hautampa, hata msaada hautampa, hata mazungumzo mazuri na yeye hawezi kuwa sawa. Kwa nini? Kwa sababu hafuati oda. Na ndio maana hata mtoto aliyekaa kwenye familia akishindwa kufuata utaratibu wa familia au nyumba hiyo, maana yake anapaswa aondoke akajitegemee. Kwa nini? Kwa sababu maana yake ameshakuwa, maana yake hayuko tayari kuongozwa, hayuko tayari kuelekezwa, hayuko tayari kuambiwa nini afanye. Ndivyo tulivyo mbele za Mungu. Tunaweza kuwa ni watoto wa Mungu, tumeokoka kabisa, lakini tumetupwa nje, hatuko kwenye mpango wa Mungu kwa sababu tunafanya yale ambayo tunataka sisi kufanya kwa ajili ya kuwapendeza watu, kwa ajili ya kujionyesha kama show, kwa ajili ya kujionyesha kwamba sisi tunaweza. Lakini kumbe acha Yesu ahubiriwe kwamba kwenye maisha yako kwamba ni Bwana wa mabwana, ni mfalme wa wafalme, hakuna yeye kama yeye mwingine. Ana uwezo wa kufanya watu tofauti na ukang'aa, na hata watu wakatokea mashariki, wakatokea magharibi, wakatokea kaskazini, wakaja kwako. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ambacho Bwana ameweka ndani yako. Na ni maombi yangu katika majira haya na nyakati hizi, Mungu aanze kuweka akili kwenye fahamu zetu, aweke maarifa kwenye mawazo zetu, ili tutembee katika njia ya Bwana, tumtukuze yeye na yeye atukuzwe kupitia sisi. Bwana Yesu asifiwe. Leo mvua imekesha kunyesha, na wakati mwingine Mungu anaweza kuruhusu mambo yatokee ili aone, je, waweza kuzuiwa kwa sababu mvua imenyesha? Ukiona tu unaweza kuwa challenger kwa sababu ya kitu kilichotokea cha kawaida ambacho hakina uwezo wa kukuzuia, maana yake tayari lazima ujipime ndani ya nafsi yako kwamba kuna mahali nimepaya, kuna mahala siko sawa. Kwa hiyo unaposema kwamba Mungu ni mkuu, hilo ni neno tu kwenye kinywa chako, hajawa mkuu bado. Inapotokea tatizo, maana yake linadhihirisha kile ambacho unacho, ile asili yako, ile vile ulivyo wewe ni nani. Unajua watu wote tunaweza kusema mimi nampenda Mungu. Ndio maana hata mlevi anaweza kusema mimi napenda kwenda mbinguni. Hata kama ungemwambia wewe ni mlevi sana, wewe acha ulevi, anakwambia unanitusi, lakini hapo ana hangover. Kwa nini? Kwa sababu hakubali, lakini ndio halisia ya maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kinachoonekana, na ndio maana Roho Mtakatifu anapoingia ndani yetu anaziondoa, anaziminya asili zetu, alafu anaichipusha asili nyingine ya kiungu, asili ya uchaji wa Mungu, asili ya utii kwa Mungu, asili ya kumfuata Mungu, asili ya kumpenda Mungu. Ndiyo maombi.
Leo Mungu aiamshe asili yake kwenye maisha yako ili utimize kusudi alilokusudia hapa duniani kwa ajili yako. Mengine yote yazikwe na yakae chini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka uombe ombi moja. Vunja mapenzi yako. Hayo ni maombi ya muhimu sana, huo watu hatuyaombaki. Lakini ombi ambalo limemfanya Yesu aliomba masaa matatu. Kuvunja tu mapenzi ya mwili. Biblia inasema mwili unatamani hata kushindana na Mungu, kwa sababu unataka uyafanye yale ya upendezao mwili, lakini roho nayo inatamani kutenda yale yaipendezayo Roho Mtakatifu, lakini kwake inakuwa ngumu kupata, kwa sababu kuna viwili vinamenyana mahali, kuna mafahali, kuna maswahiba wawili wamekaa pale, roho yako na mwili wako, na vyote vinataka kuwa mbele. Sasa lazima wewe, kwa sababu wewe ndio refarii, lazima ufanye maamuzi. Unampa nani kula ngapi za ndio na nani unampa kula za sio? Ni wewe. Ndio maana sasa utaona anasema roho ila mwili ni dhaifu, ila pamoja na hayo nimeamua kubeba msalaba, nimeamua kusimama kwenye kusudi la Bwana, nimeamua kuyatimiza mapenzi ya Bwana. Siangalii aibu nitakayopata, siangalii kutemewa mate nitakayotemewa, siangalii namna nitakavyodhalilishwa, siangalii hayo yote. Nimeamua kumfuata yeye, nimeamua kufuata mapenzi yake. Najua baada ya haya kuna kuvikwa jina lipitalo majina yote. Nataka nikwambie kuna ushindi baada ya kushinda. Nasema kuna tuzo baada ya kushinda. Nasema baada ya mbio zako kuna mtu atakuja kuvalisha taji. Usitamani kuvalishwa taji kabla hujashinda, subiri ushinde. Na ndio maana kila mahala ilipo meza kuna watesi, kila palipoandaliwa meza kuna watesi. Hujawashinda watesi, hujakaa kwenye meza. Maana yake huwezi kusema unajua maadui angalau wangetulia, hawezi kutulia. Unaonyesha mbabe, unakula, halafu adui zako umewakanyaga shingo, unamwambia tulieni kwanza, nile kwanza mesi, lazima nile kwanza msosi, lazima kwanza nifurahie vinono kwanza, huku umewakanyaga kichwa. Ninaamuru adui zako wakanyage vichwa kwa jina la Yesu. Naamuru adui zako wakanyage shingo kwa jina la Yesu. Waliokuja ili usile, nasema shingo zao zikanyagwe kwa jina la Yesu, vichwa vyao vipondwe kwa jina la Yesu, ili upate kula unono wa nchi, ili upate kula mema ya nchi, ili upate kula baraka za Bwana na ustawi kwenye baraka za Mungu kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo ombi la kwanza nataka tuombe sasa hivi, dakika chache. Vunja mapenzi yako, vunja mapenzi ya mwili, halafu yachipuke mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ambalo tutakwenda kuliomba, andika haya. Cha kwanza, kuvunja mapenzi yako ili kuruhusu mapenzi ya Mungu katika maisha yako, kwa sababu umezaliwa ili uyafanye mapenzi yake yeye aliyekutuma, yeye aliyekupeleka. Haukuzaliwa ulandelande tu, haukuzaliwa wewe uwe chini ya watu, haukuzaliwa wewe uonewe, haukuzaliwa wewe uteseke, haukuzaliwa wewe ufanyiwe vitu vya ovyo ovyo. Lazima ufike mahali useme hiyo no, hiyo sikubaliani nayo, hiyo no, sio yangu hiyo. Lakini hauwezi kufikia pale kama mwili unafurukuta. Lazima uweke chini ya miguu yako kila hisia za mwili, tamaa za mwili, mawazo ya mwili, utashi wa mwili, weka chini ya miguu yako. Alafu Yesu aanze kutawala hisia za mwili wako, aanze kutawala hisia na emotions za mwili wako kwa jina la Yesu. Jambo la pili ambalo tutakwenda kuliomba, tutaomba Roho Mtakatifu apandikize maisha mapya ndani yetu. Apandikize maisha mapya. Maandiko yanasema, tazama mtu, hata mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, tazama yamekuja mapya. Hayajaji tu, lazima awepo wa kuyaleta, na wa kuyaleta ni Roho Mtakatifu. Ana uwezo wa kupandikiza, ana uwezo wa kupanda tabia njema, ana uwezo wa kupanda uaminifu, ana uwezo wa kupanda tunda la Roho, uaminifu, Utu wema, fadhili, ana uwezo kupandikiza ndani yako. Na nataka uanze kuomba sasa kwamba Roho Mtakatifu, baada ya kuvunja mapenzi yangu, ninaomba upandikize utu upya, naomba upandikize maisha mapya, naomba upandikize roho ya uchaji wa Mungu, naomba upandikize roho ya kumwamini Bwana, naomba upandikize roho ya imani. Na utaanza kuona Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa. Hauwezi kupewa usichoomba. Unachoomba ndicho unachopewa. Ukiomba mkate unapewa mkate, ukiomba samaki unapewa samaki, ukiomba yai unapewa yai. Hauwezi kuomba samaki ukapewa nyoka, au ukaomba mkate ukapewa jiwe. No, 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 no. Mungu wetu ni mwaminifu mno, atakupa yale uliyomwomba. Na leo na uhakika mbingu imefunguka kwa ajili yako kukupa utakachomwomba leo, hata kama hujakihisi kwa masikio wala kwa ngozi, lakini amini umeshapewa, na utaanza kuona udhihirisho wa kile ulichoomba kikianza kuchipua ndani yako, kwa sababu ndiyo mapenzi ya Mungu. Na zaidi yote Yesu anasema mkiniomba neno lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Kwa jambo la pili, utakwenda kuomba Roho Mtakatifu apandikize maisha mapya na aweke na nguvu ndani yako, nguvu ya kutawala, nguvu ya kusema vitu vikawa, nguvu ya kusimama katika nyakati zote, nyakati za usiku, nyakati za mchana, nyakati za jua. Hata kama kuna kitu kimekaa kama mlima Himalaya, lakini kwa sababu uko naye, maandiko yanasema u nani wewe mlima mkuu mbele za Zerubabeli, utashushwa na kuwa tambarare. Kuna nguvu inayomfanya mambo yaliyokaa kama milima yashushwe. Hiyo nguvu ikae ndani yako sasa, ili kila mlima uyeyuke, ili kila adui yayeyuke, ili kila Goliathi ayeyuke. Na ndio maana Daudi hakumwogopa Goliathi, kwa sababu ndani yake alikuwa na nguvu. Alipokuwa anamwangalia Goliathi, alikuwa anamuona kama bwana mdogo tu. Lakini wengine wakimwona Goliath wanaona bonge la jitu na wana CV zao, ila yeye haoni CV zake, anaona CV ya yeye aliye juu, kwa sababu kuna nguvu iko ndani yake. Ndio maana maandiko yanasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Yuko anayetia nguvu na kutia nguvu leo, ili kwamba uyaweze hata wakati wa mvua uyaweze, wakati wa jua uyaweze, wakati wa njaa uyaweze, wakati umepigwa na adui zako uyaweze, hata kama umeinuka adui kama mchanga wa baharini, nasema uyaweze. Hata kama Goliath angesema mbele yako, maana yake utayaweza kwa jina la Yesu. Kwa nini? Yuko anayekutia nguvu. Jambo la tatu ambalo tutaomba, jambo la tatu, muombe Mungu aamshe ndani yako nguvu ya uinjilisti ili kuwaleta watu katika mguso wa Roho wa Mungu. Utamuomba Mungu ainue ndani yako roho ya uinjilisti au nguvu ya uinjilisti ili uwalete watu katika mguso wa Roho wa Bwana. Huwezi kwenda pale usipopelekwa. Hauwezi kufanya kile ambacho huwezi kufanya. Ndiyo maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Samaria na Judea. Kwa nini unakuwa shahidi? Kwa sababu kuna nguvu iko ndani yako. Kuna nguvu imeamshwa ndani yako ambayo iko tayari kumshuhudia mwenye dhambi na akaokolewa. Uko tayari kumshuhudia asiye na Yesu na akamjua Yesu wako. Uko tayari kuiambia dunia kwamba yuko mmoja anayestahili, hakuna mwingine zaidi yake, kwa sababu hakuna jina walilopewa wanadamu chini ya mbingu liwapasalo kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina la Yesu. No matter kuna imani zimetangazwa hata kama ni 10,000, no matter kuna miungu, lakini mtangaze Yesu kana kwamba hakuna mwingine. Tangaza Yesu kana kwamba hakuna mwingine, hata kama ungewakuta wengine Itokee ndani yako. Jambo la nne ambalo utaliomba, muombe Roho Mtakatifu arudishe uhai, arudishe uhai. Nikupe mfano kadha wa kadha, uhai unapoondoka. Mwili, unaona mimi natembea tembea hapo, huu mwili unatembea kwa sababu ndani kuna pumzi, kuna uhai. Huu uhai, uhai ndio roho, uhai ni roho. Huu uhai unapoondoka au pumzi inapoondoka, ninalala chini, ninabadilika jina, ninabadilika na nabatizwa jina immediate, jina nabatizwa immediate. Jina hilo sio nabatizwa Profesa Adriano, no. Jina hilo sio nabatizwa kwamba ni Dr. Adriano, no. Nitabatizwa jina marehemu, au huu ni mwili wa marehemu so and so. Jina limebadilika nini? Kuna kitu kimetoka. Na msipomuweka katika vifaa vya kutunza, ataanza kutoa harufu. Roho ya uhai inapoondoka, kuna vitu vinaharibika, kuna vitu vinaoza. Ndio maana leo hii mtu anapotokwa na roho, tokwa na uhai, utaona matumbo yataanza kuharibika, figo zitaanza kuharibika, ini litaanza kuharibika, na atajikuta huyu mtu anaanza kutoa harufu, anaharibika. Kwa nini? Kwa sababu uhai haupo. Lakini uhai unaporudi, vile vitu, ile harufu ya kunuka inatoka. Ndiyo maana utaona Lazaro alipokuwa amekufa, maana yake uhai umeondoka. Biblia inasema akazikwa, akakaa kaburini siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu na siku ya nne, na watu wote wakaanza kuona na harufu kabisa kwamba ananuka. Ndiyo maana Mariamu alipoambiwa litoe jiwe, akasema ni siku ya nne sasa ananuka. Kwa nini? Kwa sababu mambo yalishaharibika, maanake uhai ulishaondoka. Uhai ukiondoka, maanake unaanza kunuka. Kazini utanuka, kwenye familia utanuka, maanake hata kama ulikuwa na value kiasi gani itaanza kupotea. Kuna watu walikuwa na kuappreciate, hawana kuappreciate tena, kwa sababu kuna uhai umeondoka. Lakini uhai unaporudi, manukato yanaanza kurudi tena upya tena. Na ndio maana lazima kanisa la wakati wa mwisho uhai urudi tena, kwa sababu uhai ulishaondolewa, na kwa namna hiyo kanisa limepuuzwa, kanisa linanuka. Kanisa sio maana pa kukimbilia tena, kanisa sio maana pa kutegemewa tena. Lakini maombi yangu mchana wa leo, Mungu arejeshe uhai tena, ili harufu nzuri itokee kwa jina la Yesu. Wasioweza kutenda watende tena, macho yafunguke tena, mikono iende kufanya kazi tena, miguu ifunction tena. Maana yake nini? Uhai umeingia. Uhai unapoingia, mikono itaanza kufanya kazi, macho yataanza kupiga kope. Kwa nini? Kwa sababu kuna uhai umeingia. Utaanza kuona mwili unaanza kumuvu. Kuna mambo hayamuvu kwenye maisha yetu kwa sababu roho ya uhai imeondoka, lakini inaporudi kuna mambo yanaanza kumuvu. Biashara yako itamuvu, kazi yako itamuvu, watoto wako watamuvu, ndoa yako itamuvu, kwa sababu kuna roho ya uhai. Na hivyo lazima kumwomba Roho Mtakatifu arudishe uhai upya tena. Uhai ukirudi, utaona matendo makuu ya Bwana, ndipo vivuli vitaanza kuponya, ndiyo mikono ya kina Paulo itaanza kuponya, ndiyo enga chifu zitaanza kuponya. Enga chifu hajawahi kuponya before, kabla ya hapo ni baada ya roho ya uhai iliposhuka siku ya Pentecost, ndipo wanaume ambao walikuwa wamekaa na Yesu wakapata uwezo. Manake roho ya uweza ilikuwa ndani yao, roho ya nguvu ilikuwa ndani yao, roho ya kumcha Bwana ilikuwa ndani yao, roho ya hekima ilikuwa ndani yao, vipawa vilikuwa ndani yao, karama zilikuwa ndani yao. Nasema ndani yako kuna karama, lakini umekosa uhai. Leo uhai uingie, utajiona wa thamani, utajiona unafaa, watakutafuta wanaokutafuta. Kwa nini? Kwa sababu kuna uhai umeingia ndani yako kuinspire vile vilivyoko ndani yako. Kuna vitu lazima Mungu aviinspire, lazima nguvu itokee ndani yako. Unaonekana ulivyo, unaonekana wa kawaida kwa sababu bado nguvu haijaingia ndani yako. Ndiyo maana Petro before, kabla ya Pentecost, alikuwa wa kawaida, alikuwa muoga, alikuwa na hofu, Juu yake na akaanza kutabiri, watu wakashangaa na jamii yake ikashangaa, huyu sio tunayemjua tangu hapo mwanzo, amepata wapi kutabiri? Naye ni miongoni mwa manabii. Hakuwa nabii kwa sababu watu wanafikiri nabii ni kuwa tu hivyo. Kuna roho ya unabii ikiingia ndani yako, hata wewe ni nabii, lakini kuna roho ya uhai inaingia ndani yako. Hata wewe ni mwinjilisti, ni kwa sababu hakuna roho ya uhai inaingia ndani yako. Wewe ni mtume, lakini kwa sababu hakuna roho ya uhai imeingia ndani yako. Wewe ni mchungaji, wewe ni mwalimu, lakini kwa sababu hakuna roho ya uhai iliyoingia ndani yako. Wewe ni mwimbaji, lakini kwa sababu hakuna roho ya uhai iliyoingia ndani yako. Leo ninatangaza kwenye ulimwengu wa roho, roho ya uhai ingie ndani yako, ianze kukuamsha ndani, ianze kuamsha vipawa ulivyopewa, ianze kuamsha huduma uliopewa, ianze kuamsha vipawa na karama na ujuzi uliopewa. Na ndiyo maana maandiko yanasema Mungu anamwambia Musa, katikati yako nimeweka mtu anaitwa Huri, na huyu ndani yake nimemjaza roho ya maarifa ili aweze kufanya kazi. Lakini alikuwepo, walikuwa wanamuona tu, lakini time yake ilipofika, Mungu akaachilia roho ya uhai ndani yake, akaanza kuwa mjuzi, akaanza kuwa fundi, akaanza kufanya mambo ya ajabu. Ni maombi yangu kanisa la leo na wakati huu wako unaoishi wewe, Mungu akujaze. Nasema akujaze, nasema akujaze, nasema akujaze. Akikujaza biashara unayofanya haitakuwa ya kawaida. Akikujaza huduma unaifanya haitakuwa ya kawaida. Akikujaza hata familia yako haitakuwa na wa kawaida. Nakwambia Yesu, ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 54, Yesu alipoenda kuhubiri kwao, alipoenda kuhubiri kwenye mji aliyozaliwa, maandiko yanasema wakashangaa mji mzima, amepata wapi miujiza hii? Maana huyu tunamjua, huyu si mwana wa Mariamu, huyu maumbu wake sio wale tunaofahamu, na kaka zake sio Yakobo, sio Yohana, mbona tunawafahamu kabisa. Amepata wapi miujiza namna hii? Hawajui. Alishawahi kuingia ndani ya sinagogi akaomba apewe chuo cha nabii Isaya, akasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta. Alipopakwa mafuta akaanza kufanya ishara, alipopakwa mafuta akaanza kuponya wagonjwa, alipopakwa mafuta akaanza kufufua waliokufa, alipopakwa mafuta. Kanisa linahitaji kupakwa mafuta. Ukipakwa mafuta, waliokuwa wanakujua watastaajabu, watakuuliza methali hii kwamba wewe si nakujua, wewe si Yakobo, wewe si ni Samsoni, wewe si nakufahamu, unasumbuka tu, unasumbuka leo hivi, umelia hivi, ni mtu wa kulialia ombaomba wewe. Nasema Mungu anakwenda kubadilisha historia na umefika mahala sahihi. Hii ni injili inayobadilisha. Mungu amewaleta watu wake wabadilishe kutoka kuwa kutokuwa nacho na kuanza kuwa nacho, kutoka katika hali ya magonjwa. Na ukiamini pokea kwa jina la Yesu. Nasema ukiamini unakuwa kwa jina la Yesu. Maana roho ya mabadiliko iko hapa kubadilisha kila mtu kwa jina la Yesu. Kwa hiyo maisha yatabaki jinsi yalivyo mpaka siku roho ya uhai itakapokuachilia. Kwa jambo la nne, tunakwenda kumwomba Mungu aachie roho ya uhai, na hii iwe prayer point ya maisha yako. Tuko sawa sawa? Iwe prayer point ya maisha yako. Utaanza kuona una develop, unaanza kukua, unaanza kubadilika hatua kwa hatua. Haitokei mara moja, lakini inatokea kidogo, na ukianza kuona, chochea kipawa, kwa sababu usipochochea kipawa hutaona mwendelezo. Unaamua kuchochea kipawa. Kama ni kuimba, unachochea kipawa. Kama ni kusoma neno la Mungu, unachochea kipawa. Kama ni kuomba, unachochea kipawa. Kuna watu watatokeza na kuambia, hey, huyu naye hawezi. Wanatokeza kama ambavyo walitokeza kwa Sauli. Sauli alikuwa wa kawaida, alipotabiri watu wakasema, Sauli ni mwizi. Inawezekana alishakuiba ng'ombe wa mtu, inawezekana alishakufanya vitu vya ajabu na watu wanajua historia yake, lakini wakashangaa, huyu si mwizi, anatabiri. Mbona mwizi anatoa unabii, imekuwaje? Nini? Kwa sababu Mungu amegeuza. Mungu ana kawaida kubadilisha. Anasema tazama, hata mtu akiwa ndani ya Kristo, sio nje ya Kristo, ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Na ukiwa kiumbe kipya, ya kale yanapita. Nasema ya kale yanapita. Uwizi wa kale unapita, uzinzi wa kale unapita, magonjwa yanapita, kuabudu mizimu kunapita, kuabudu sanamu.
Ndani yako. Hebu sema amen. Sema Bwana Yesu, ninaomba leo unitendee mambo manne. Cha kwanza, geuza tabia yangu ili kwamba mapenzi yangu binafsi yavunjike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naileta damu ya Gethsemane. Yesu alipoomba, hali ya jasho lake yakawa matone ya damu. Ninaileta hiyo damu, naipambanisha na damu ya ukoo, naipambanisha na damu ya mwili wangu. Ninavunja mapenzi binafsi, mapenzi ya mwili wangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninavunja misuli ya kunirudisha nyuma, naivunja misuli ya kushindana agizo la Bwana, naivunja misuli ya kufunika ukuu wa Bwana kwa damu ya Yesu. Sema navunja mapenzi yangu, naleta mapenzi ya Bwana. Sema navunja mapenzi yangu, naleta mapenzi ya Bwana. Utiishe mwili wako dakika ukiwa umekaa hapo, usinyanyuke hapo hapo, tamka maneno tu ndani yako, kuinamisha mwili wako, kuyazika mambo ya mwili, zika tabia za mwili, zika mawazo yasiyofaa, zika kila kinachochipuka ndani yako kukuharibia maisha yako kwa damu ya mwanakondoo. Tunakuja mbele zako e Bwana, tunaomba mpango huu ukatimie kwetu kwa damu ya mwanakondoo. Umesema mkimwomba Baba neno lolote kwa jina langu, hilo atalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Bwana. Nami nakuomba Baba, katika jina la Yesu Kristo, navunja mapenzi ya mwili wangu, navunja mapenzi ya miili ya watoto hawa kwa damu ya mwanakondoo. Wale walioinuka ndani yangu, mizimu iliyoinuka, uchawi ulioinuka, tabia ya ulevi iliyoinuka, tabia ya uzinzi iliyoinuka, tabia ya uchawi, tabia ya kutokuamini, tabia ya mabaya, leo naizika kwa jina la Yesu. Naizika, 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 naizika kwa damu ya mwanakondoo. Kile ambacho kimezuia kuinuka kwangu, kimezuia kustawi kwangu, kimezuika. Maana imeandikwa, mimi nalikuja kutoka mbinguni nikaja duniani niyafanye mapenzi yake yeye aliyenipeleka. Katika jina la Yesu, nimekuja Bwana duniani kufanya mapenzi yake yeye aliyenipeleka. Niko tayari kwa damu ya mwanakondoo, niko tayari e Bwana kufanya mapenzi yake yeye aliyenipeleka kwa damu ya mwanakondoo. Navunja mapenzi ya mwili wangu, navunja mapenzi ya nia yangu, navunja mapenzi ya hisia zangu, navunja mapenzi ya kuzimu yaliyounganika na mwili wangu, navunja mapenzi ya ukoo yaliyounganika na mwili wangu, navunja mapenzi ya dunia yaliyounganika na mwili wangu. Umesema Bwana, msifuatishe namna ya dunia hii, nakataa kuifuatisha namna ya dunia hii kwa damu ya mwanakondoo. Nimeamua kukuishia e Bwana. Roho wa Bwana huisha mwili, Roho wa Bwana huisha mwili, maana Roho aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yangu, atahuisha na mwili wangu ulio katika hali ya kufa. Huisha mwili wangu Roho Mtakatifu. Rakapashandorobo, katika jina la Yesu. Hebu sema amen. Sema kwa jina la Yesu. Baba Mungu, ninaomba kwa ajili ya ombi hili, Roho Mtakatifu achipushe, apandikize maisha mapya ndani yangu na nguvu ndani yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Maana imeandikwa, tazama, hata mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mapya yatokee, maisha ya kuomba, maisha ya imani, maisha ya kumtumaini Mungu, maisha ya kumpenda Yesu, kushika sheria za Bwana, yaanze kupandikizwa ndani ya mwili wangu kwa damu ya mwanakondoo, ndani ya moyo wangu kwa damu ya mwanakondoo. Hebu anza kuomba sasa, apandikize ndani yako nguvu, apandikize roho ya uchaji wa Mungu, apandikize roho ya hekima, apandikize roho ya kumcha Bwana, apandikize roho ya nguvu, roho ya uweza kwa damu ya mwanakondoo. Pandikiza ndani yangu e Bwana kwa damu ya mwanakondoo. Pandikiza ndani ya watoto wako roho ya kuomba, roho ya kumcha Bwana, roho ya kumishia Bwana, roho ya kutenda mapenzi ya Bwana kwa damu ya mwanakondoo. Rekapashatata erakapayamandoro rekapashata periamandorobokata erakapayamandorobokapa. Katika jina la Yesu, pandikiza vipawa, pandikiza vipawa kama.
Na nguvu ndani yangu, nguvu ya kustahimili, nguvu ya kusimama, nguvu ya kushinda, nguvu ya kuendelea mbele, nguvu ya kusimama katika nyakati zote na hali zote, kwa damu ya mwanakondoo. Maana si kwa nguvu wala si kwa uweza, bali kwa Roho wa Bwana. Roho wa Bwana, tia mifupa yangu nguvu, tia akili yangu nguvu, tia miguu yangu nguvu, tia maisha yangu nguvu, na familia yangu ikainuke tena katika jina la Yesu Kristo. Hebu sema amen. Sema kwa jina la Yesu. Baba Mungu wa mbinguni, ninaomba ombi hili la tatu katika jina la Yesu. Amsha roho ya uinjilisti, amsha nguvu ya uinjilisti ya kuwaleta watu katika mguso wa Roho wa Bwana kwa damu ya mwanakondoo. Maana umesema, tazama nafanya jambo jipya duniani, fanya jambo jipya, injili ikahubiriwe mataifa yote kwa kila kiumbe. Amsha nguvu ya uinjilisti kwa damu ya mwanakondoo. Hebu anza kuomba sasa, iamshe, amsha nguvu ya uinjilisti, amsha nguvu ya ushuhudiaji, amsha nguvu ya kuambia wengine habari za Yesu, amsha kwa damu ya kondoo, na ondoa hofu na woga na ujinga kuanzia sasa, maana imeandikwa, sikupokea roho ya hofu wala roho ya udhaifu, bali roho ya nguvu na moyo wa kiasi. Kwa damu ya kondoo imeandikwa, msiutupe ujasiri wenu. Naamuru kuanzia sasa, nakamata ujasiri katika kushuhudia. Bwana, achilia roho ya uinjilisti ndani yangu, achilia nguvu ndani yangu ya uinjilisti, kuambia wengine habari za mema yajayo, kuambia wengine habari za wokovu, habari za msamaha kwa damu ya mwanakondoo, kama vile ambavyo Daudi alisema, nitawahubiri wengine kosa lao, nitazunguka kila mahala kuwahubiria wengine makosa yao, ili nyumba ya Israeli ikapate kutubu na Sayuni akapate kurejezwa tena. Ninaomba e Bwana, kwa damu ya mwanakondoo, amsha kiu ndani yangu, amsha nguvu ndani yangu, ile chemichemi kama yule mwanamke Msamaria alipo, baada ya kuponywa, baada ya kusaidiwa na wewe, alienda kijijini kwao akawaambia wanaume na wanawake, njooni mkamwone mtu aliyeniambia mambo yangu. Maana yake ndani yake kuna nguvu ya uinjilisti iliamke. Ninaomba Bwana, nguvu ya uinjilisti iamke kwenye kila moyo wa mtu kwa damu ya mwanakondoo, kwenye mazingira yake na kila mahala alipo, asinyamaze kimya, ili kwamba anene habari zako, aseme habari zako, aseme wokovu wako kwa damu ya mwanakondoo. Rekapashatata erakapayamandoroboshaba. Hebu sema amen. Sema kwa jina la Yesu. Baba Mungu wa mbinguni, ninaomba nikileta ombi hili la nne, ninaomba Roho Mtakatifu rudisha uhai, Roho Mtakatifu rudisha uhai, rudisha uhai, kama ambavyo ulirudisha uhai wa binti Yairo aliyekuwa amekufa na ukamrudishia uhai, kama ambavyo ulirudisha uhai wa kijana aliyekuwa amekufa na amekuwa maiti na amechukuliwa akitolewa katika mlango uitwao katika mlango wa Naini, na ndipo likaligusa jeneza, uhai ukamrudia, kama ambavyo Bwana ulirudisha uhai wa Lazaro aliyekuwa amekufa na amezikwa, amekaa kaburini siku 4 na alikuwa ananuka, lakini uhai uliporudi akainuka tena. Rudisha uhai Bwana, kama vile wale mashahidi wawili kwenye kitabu cha Ufunuo ile sura ya 11 waliotoa unabii wao siku zile za miaka 3.5, lakini wakauawa, wakaachwa njia kuu ili mizoga yao kila mtu aione. Na siku ya tatu roho ya uhai ikawaingia. Hii ni siku ya tatu Bwana katika uumbaji, hii ni siku ya tatu Bwana katika ufufuo. Roho ya uhai rudi tena kwenye nyumba ya Bwana, roho ya uhai rudi tena kwenye maisha yangu kwa damu ya mwanakondoo. Hebu mwambie sasa, Roho Bwana arudishe uhai, arudishe uhai kwenye biashara, arudishe uhai kwenye kazi, arudishe uhai kwenye ndoa, arudishe uhai kwenye kila lifanyalo katika jina la Yesu. Erakapashandorobo, ninakuomba Bwana arudishe uhai kama vile watu wawili wale mashahidi wawili waliporudishiwa roho ya uhai wakafufuka wakapaa zao kwenda mbinguni. Ninaomba roho ya uhai, roho ya uhai, roho ya uhai, roho ya uhai, roho ya uhai ili atamie kanisa lako, roho ya uhai iwatamie mikono ya watu wako, roho ya uhai kwenye mikono, mikono iliyoondolewa uhai, moyo ulioondolewa uhai, miguu iliyoondolewa uhai, kinywa kilichoondolewa uhai, na eka uhai kama vile mbinguni wamekuwepo wenye uhai wanne wamekaa kwenye kiti cha enzi wakikizunguka katika jina la Yesu. Ninaamuru leo pia Katika jina la Yesu, naomba kwenye uinjilisti kuwa na uhai, kwenye utume kuwa na uhai, kwenye uchungaji kuwa na uhai, kwenye uinjilisti kuwa na uhai, kwenye ualimu kuwa na uhai, kwenye unabii kuwa na uhai, ndani ya nyumba ya Bwana kuwa na uhai, kwa Adonai kuwa na uhai, kwa damu ya mwanakondoo, huduma ya tano kuwa na uhai, vipawa vyote, karama zote, uhai ukaguse, ukaguse vipawa, ukaguse karama, ukaguse ujuzi, ukaguse uweza ulio ndani ya kila mmoja kwa damu ya mwanakondoo. Rekapashatata eraborabandorobo rekapashandorobo, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Asante Bwana. Hebu kama unaweza mpigie Bwana Yesu makofi, pigie Bwana Yesu makofi, pigie Bwana Yesu makofi, pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninaomba ushike sadaka yako tumtolee Bwana. Shika sadaka yako na niwaombe Adonai wasogee mahala pao. Shika sadaka yako, shika sadaka yako, niweze kuomba kwa ajili ya sadaka yako. Baba Mungu, nakushukuru, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa vile ambavyo umekufa msalabani kwa ajili yetu. Asante kwa sababu uko hapa kutusaidia, kwa sababu hatuwezi bila wewe. Tuwezeshe, tutie nguvu. Ninaomba sadaka hizi mikononi mwao zibariki, uhai ukatokee hata kwenye kutoa kwao. Wasitoe kana kwamba wamezika, lakini watoe kana kwamba wamefufua kile ambacho wametoa sehemu ya kile ambacho wanakutolea wewe, kikaguse kama vile ambavyo mifupa ya Elisha baada ya kuwa ametupwa askari aliyekuwa amekufa, alipoigusa mifupa ya Elisha, yule maiti wa askari aliyekuwa amekufa ametupwa akafufuka. Ndivyo ambavyo naamuru kwa neno hili, atakapotoa sadaka yake akagusa kikapu hiki kilichobeba roho ya uhai, iwe kama mifupa ya Elisha, biashara ikafufuke, ndoa ikafufuke, watoto wakafufuke, vipawa vikafufuke na vikarejea katika uhai wao tena, katika jina la Yesu, amen. Pigie Yesu makofi.